Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kikao chetu cha leo na zoezi zima limeenda vizuri, na kama mlivyoona waandishi wa habari, mimi kama katibu mkuu wa mashindano ya Kilonga Cup tumepokea yote na tunaenda kuyafanyia kazi ushauri, lakini pia tunachukua nafasi hii kuvishukuru vilabu shiriki vyote ambavyo vimeshiriki mashindano haya Kilonga Cup kuanzia hatua ya playoff, kwa maana mtoano tulikuwa na timu 18, lakini tukapata timu 9 pamoja na timu 3 ambazo zimeingia kikanuni katika msimu uliopita wa 2023. Tunafikisha idadi ya timu 12 na sasa tumeenda katika hatua ya 12 bora. Tunavishukuru vilabu pia hata ambavyo vimetoka kwa sababu ilikuwa sehemu ya mchango katika kufanikisha mashindano haya, lakini bado tunahitaji ushirikiano wao. Tunawashukuru wananchi kwa ujumla na tunatoa wito wajitokeze kwa wingi katika mashindano yetu ya Kilonga Cup katika msimu huu wa 5, wajae Mwanakalenge, wahamasishe vikundi vya hamasa, jumbe mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya soka ndani ya wilaya yetu ya Bagamoyo na mkoa wa Pwani na Tanzania kwa jumla. Tunalishukuru jeshi la polisi Bagamoyo chini ya OCD kwa ushirikiano wanaotupa katika swala zima la ulinzi na usalama. Lakini tunavishukuru chama cha mpira wa miguu wilaya Bagamoyo na mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, karibuni sana Pwani, mpira lazima uchezwe.
Nitoe shukrani kwa vyombo vya habari kwa kuitikia mwito wetu kwa kuja katika jambo letu hili la leo. Tunashukuru sana, tunawapongeza, Mungu awabariki, awape moyo ule huo huo, na pia msichoke kuja kufuatilia haya mashindano yetu kila kukicha kuanzia hiyo tarehe 27 mpaka siku ya mwisho ya mashindano haya ambayo itakuwa tarehe 31 mwezi wa 7. Na pia kuna jambo niliomba pale na mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Pwani kuhusiana na ushiriki au Kilonga Cup ya wanawake tuweke kwa mwakani. Tumelipokea jambo lake, tutalifanyia kazi na Mungu akipenda inshallah mwakani tutaangalia timu ngapi zitakuwa tayari katika hilo. Pia tutaingiza mashindano hayo ya Kilonga Cup kwa timu za kina mama au za wanawake. Asanteni sana.
Nashukuru kwa jina naitwa Haruna Saleh, ni katibu wa timu ya Maji Coast FC, timu ya kata. Katika ligi nzima timu ya kata ni Maji Coast tu. Yaani imebeba jina la kata. Kwa hiyo tunashukuru, kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Kilonga kwa kutuletea mashindano haya. Tunapata fursa mbalimbali na sehemu ya kuangalia, kwa sababu sometimes tunakosa sehemu hata ya kuangalia michezo na nini. Tunafurahi sana na mashindano haya. Lakini pia tumejipanga vizuri kwa ajili ya mpinzani wetu ambaye tunakutana naye. Sisi ndio wafunguzi, tunakutana na Madumu, tunajua yeye ndio bingwa mtetezi, lakini naye anatujua sisi nani, kwa sababu sisi mara ya kwanza tulikuwa mabingwa wa ushangiliaji, lakini sasa hivi tunakuwa mabingwa, tunahitaji kombe, ushangiliaji hatuhitaji tena. Nafikiri kwa kusema hayo, tukutane uwanjani.
Kwa majina naitwa Salum Juma Hassan, ni katibu wa klabu ya Madumu FC. Kwanza napenda kutoa shukrani zangu na pongezi kwa Yusuf Kilonga kwa kutuletea mashindano haya katika wilaya yetu ya Bagamoyo. Kiukweli mashindano haya yametugea fursa nyingi sana, si kwa upande wetu tu sisi kama vilabu, bali hata kwa akina mama, wafanya biashara wadogo wadogo huwa wananufaika kupitia mashindano haya. Nizungumze kwa upande wa kilabu chetu kama bingwa mtetezi wa mashindano haya na bingwa mara mbili wa mashindano haya ya Kilonga Cup. Tumejiandaa vizuri kuja kutetea heshima ya ubingwa wetu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutalinda heshima yetu. Shukrani sana. Vipi hapo?
Kwa majina anaitwa Steven Peter leo, ni mhandisi wa umwagiliaji Bagamoyo Sugar Limited. Na kwa hapa nimekuja kama mwenyekiti wa Bagamoyo Sugar FC. Timu yetu ni changa na ndo kwa mara ya kwanza tunashiriki kwenye michuano hii ya Kilonga Cup. Kwanza nipende kumshukuru mkurugenzi wa Kilonga Cup mwenyewe Bwana Yusuf Kilonga kwa mashindano haya. Ninaamini kwa ugeni wetu tulionao na kwa uchanga wetu tulionao, tulivyoweza kupita kwenye playoff, hatutakuja hivyo kwenye makundi. Tutakuja tumejipanga vizuri na tunataka kuja kuonyesha mpira mzuri, na kikubwa zaidi tunatumia wachezaji wetu wengi wa Bagamoyo, asilimia kubwa ni wachezaji wetu wa Bagamoyo, kwa sababu lengo letu kama Bagamoyo Sugar ni kukuza vipaji na kurudisha kwenye jamii.
Bagamoyo Sugar kama kampuni, lengo kubwa hasa ni kupata kile tunachokipata kutoka kwenye sukari kuja kukirudisha kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tutatumia vijana wetu, na hata kama itakapotulazimu kwamba tunatakiwa kuongeza kidogo chachu kwenye mashindano haya, basi hatutachukua watu wengi sana, lakini naamini watakuwa ni watu wa ushindani ambao tulionao, na tuna vijana mahiri sana. Naamini hilo na tutaenda kufanya vizuri. Asanteni sana.